Na sasa tuna wageni wengine hapa studio, lakini nikukumbushe tu Septemba 28 ilikuwa ni siku ya haki ya kujua dunia au haki ya kupata taarifa, wengine akisema haki ya kujua. Na katika ukumbi wa mikutano ya kimataifa Mwalimu Julius Nyerere pale hapa Dar es Salaam kulikuwa na kikao cha majadiliano ya pamoja kati ya Wizara ya Habari, Masuala ya Sanaa na Michezo na Mamlaka ya Mawasiliano TCRA na wadau wa habari kuhusiana na huduma ya utangazaji kwa maana ya maudhui na kanuni za maudhui mitandaoni, yani online content regulation. Kanuni hizi zilipotolewa baada ya kikao hicho, wadau wakapewa wiki moja ili kutoa maoni juu ya kanuni hizi. Na kwa sasa zimebaki siku chache kama sikosei, kukamilisha maoni kabla kanuni hizo hazijaanza kutumika, kwa maana ya kuthibitishwa na kuanza kutumika. Naam. Wadau wa habari wakasema muda uliotolewa ni mchache, lakini pia kanuni zenyewe ni kama vile zinakinzana na kile tunachokizungumza mara kwa mara juu ya habari ya uhuru wa utoaji wa habari, uhuru wa kupata habari na mambo kama haya. Hapa studio ninaye Max Melo, karibu sana.
Asante sana.
Huyu ni wanaita co-founder wa Jamii Forums. Karibu sana.
Asante sana.
Na lakini pia tumemwalika Aidan Eyakuze, huyu ni mkurugenzi wa taasisi ya Twaweza. Karibu sana.
Asante sana Faraja.
Naam, kabla sijawapa nafasi ya kuzungumza, hebu turudi katika ule mkutano ambapo mwandishi wetu Sheila Mkumba alihudhuria. Ajaribu kutukumbusha picha tu kwa ufupi ya kile kilichozungumzwa kwa faida ya watazamaji wetu kabla hatujapata uchambuzi wa wachambuzi hawa na wafuatiliaji wa masuala haya ya mawasiliano.
Kwa vyombo vya habari vya televisheni, redio na hata mitandao kumeibua mijadala kwa wadau wa habari ambao pamoja na mambo mengine wanalalamikia ufinyu wa muda uliowekwa wa wiki moja kwa wao kutoa maoni.
Kanuni hizi ambazo zinazungumzwa leo zisiwe na haraka sana kupitishwa. Bado zina nafasi kubwa ya kamati za kiufundi kukaa katika pande zote mbili, upande wa serikali na upande wa wadau, ili kuweza kuzipitia. Na mwisho wa siku lengo letu ni moja, kuweza kujenga Tanzania bora. Kwa hivyo nafikiri bado kuna nafasi pana ya kukaa, kuzungumza, kushauriana na mwisho wa siku kutengeneza kanuni bora kwa maslahi ya Tanzania.
Je, kwa vyombo ambavyo sio vya kidini sasa hivi vina dwell kwenye kuzungumzia pia masuala ya kidini kwa njia ambayo inapotosha kabisa uhakika ulio kwenye mafundisho ya dini fulani, kama ni Mkristo, kama ni Muislamu, kama ni dini nyingine. Je, regulation hizi haziwezi kuwabana na hawa ambao they are not religious content service providers, lakini wanajiingiza kwenye kuzungumzia masuala ya kidini?
Sababu kusoma regulation 53 ama 53 na 8B wanasema blogger ama online content provider ama let's say Jamii Forums au mtu yote anaruhusiwa kucooperate, anatakiwa cooperate. Sasa isije pia kutumika vibaya na law enforcers kuja kuanza kuarrest watu, kuwaweka watu ndani kwa ajili ya kulazimisha kutoa information. Nadhani ibakie kwa mamlaka.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Profesa Elisante Ole Gabriel, wakati akifungua mkutano huo amesema katika maoni hayo wanatakiwa kuzingatia maslahi ya nchi lakini pia mipaka ya uhuru.
Tutengeneze kanuni tukiweka maslahi ya nchi mbele, sio maslahi yetu, sio maslahi binafsi, sio maslahi ya vyombo vyetu. Vyombo vyetu vitapita, lakini Tanzania itabaki. Tusipowekea kanuni vizuri, tukashindwa kuiratibu vizuri, ni kama kisu, unaweza ukatumia kukata nyama vizuri au ukatumia kufanyia madhara. Msidanganyike kulilia uhuru usiokuwa na mipaka.
Hata hivyo, Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari Profesa Elisante Ole Gabriel amesema mwisho wa kuwasilisha maoni ni Oktoba 6 mwaka huu, licha ya kuwa wadau wameona bado muda hautoshelezi kuwasilisha maoni yao. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Naam, hayo ndio yaliyojiri, na sasa hapa studio Max Melo na Mr. Aidan, labda tuanze na dhana, tafsiri ya haraka ya hizi kanuni. Kanuni hizi ni kitu gani, Mr. Aidan, kwa ufupi?
Mimi labda ningesema kwamba kanuni hizi ni njia moja ya kuhakikisha kwamba sheria hiyo ya EPOCA inatumika, inawapa watendaji na sisi kama wananchi niseme mipaka au vigezo vya utumiaji wa hiyo sheria ambayo Labda ikiwa imetungwa kwa maneno, kwa vipengele ambavyo viko kwa juu juu sana, lakini yule ambaye anapaswa kufuatilia kuhakikisha kwamba sheria inatekelezwa atumie vigezo vipi. Kwa hiyo ndio kanuni hizo zimewekwa ili tujue.
Kwa sheria inatungwa kimsingi, alafu baada ya sheria kutungwa zinakuja kanuni.
Ndio. Baadhi ya sheria, sio zote nadhani, baadhi ya sheria zinatungiwa kanuni.
Sio zote. Nilikuwa najaribu kurahisisha kwa faida ya mtazamaji wetu ili kujua ni kitu gani tunachozungumza. Max, najaribu kutafuta lugha rahisi.
Naam.
Tunazungumza kanuni zipi kwa ajili ya nini?
Tuseme kama Aidan alivyosema, mimi naungana naye, lakini changamoto ambayo naiona ni kwamba sheria ilikuwepo. Sio kwamba sheria ilikuwepo, ilikuwepo tu, na wenzetu wamejipanga, wamejiandaa muda mrefu wakatengeneza hizi kanuni.
Na kimsingi tunazungumza sheria ipi?
Epoka sio cybercrime. Hatuongelee sheria ya makosa ya mtandao. Na sheria hii imekuwepo ikitumika na imeshashughulikia baadhi ya watu kadhaa. Lakini sasa hivi baada wao kuja na kanuni, wadau tunapewa siku 7 tu, na ndio maana unaona hata malalamiko uliyoona hapa kwa wadau ni kwamba wengi wanaona kwamba this is not ideal. After all, kanuni zenyewe ukizisoma ziko kwa Kiingereza na tunawalenga Watanzania. Kwa Kiswahili sijaona nakala yake, na lakini mmepewa siku 7 muwe mmetoa majibu ya haraka kutoka kwenu, vinginevyo wanapitisha kama ilivyo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba labda yawezekana nia ni njema, lakini kwa Watanzania walio wengi bado hawaamini kama kuna nia njema.
Hawaamini kama bado kuna nia njema, na wako ambao kwanza ndio labda anakusikia, anasikia neno epoka, anashangaa epoka ni nini?
Ndio kwanza wanaisikia. Yaani hivi unavyoongea ndio ambavyo kwa bahati mbaya nimekutana na wadau wengi. Kwanza wanauliza, ukianza kuongelea kanuni wanafikiri ni za sheria ya makosa ya mtandao. Ukiambia sio sheria za sheria ya makosa ya mtandao, unaambia ni mawasiliano ya Electronic and Postal Communication Act. Mtu anasikia mambo ya posta tena. Mtu kwanza anajiuliza yanahusianaje tena na ya
Yanawekewa kanuni.
Mawasiliano na
mawasiliano ya posta na simu sijui na nini. Sijui jinsi ya kuiweka kwa Kiswahili vizuri, lakini ni Electronic and Postal Communication Act. Sasa sheria hii imekuwepo muda mrefu, lakini maudhui yanayokuja sasa yanakuwa tena chini ya waziri wa habari, yanahusiana na mambo ya mitandao. Kwa hiyo inachanganya, hatuelewi kwa nini hivi vitu vinatokea kwa haraka kwa namna hii, lakini mwisho wa siku ndo nchi yetu hii.
Haya, kuna hoja ambayo imesemwa kwamba kanuni zimeletwa lakini zina muda mfupi. Lakini hebu tujaribu kuzifahamu hizi kanuni zenyewe kwa mifano michache, ili kumsaidia huyu ambaye ni mdau kujua kwamba tunazungumza nini. Aidan,
Max ndiyo mtaalam, lakini mimi ngoja nijaribu kugusia hapo, alafu yeye atajazia pale ambapo kutakuwa na mapengo. Labda nitoe mfano wa sisi vijana ambao tunatumia mitandao katika kufanya biashara zetu au kutangaza vipaji vyetu. Kwa mfano tuseme kijana amemaliza kusomea tasnia ya habari, anataka na yeye andike andike, lakini hana muda, hana uwezo wa kuandika barua ikachapishwa kwenye gazeti au makala kwenye magazeti. Kurasa ni chache sana. Sasa anaanzisha blog kwamba mimi nina blog yangu hapa, nina maoni yangu. Hiyo blog ikapata umaarufu fulani. Kwa sasa hivi tuseme, kabla hizi kanuni hazijawekwa, inapata umaarufu fulani, anaanza kupata wafuasi, wanaanza kujibu, wanamtumia na wao maoni yao. Sasa wengine wanakuwa watundu, wanaweza wakaweka pale mambo ambayo hayafai. Hizi kanuni kwa mfano huu mdogo tu zinasema kwamba huyo kijana lazima kwanza aiandikishe hiyo blog yake, jambo la kwanza, isajiliwe.
aisajili.
Pili, awe anafuatilia kila comment inayoandikwa pale, na kama kuna maudhui ambayo kidogo yana utata, lazima yeye ayaondoe, la sivyo atafungwa, atakamatwa, atawajibishwa.
Tuende taratibu.
Unaona?
Watu wanatoa maoni yao, wanatoa comment kwenye ukurasa wangu, si ndio?
Ndio. Kwa mfano mimi Faraja, mimi ni blog yangu umeipenda, nikaandika kitu ukakasirika wewe, ukaandika comment wewe.
Alafu na mimi nikaingia.
Blog ni ya kwangu. Sasa serikali ikasema huyu Faraja hatupendi alichokiandika kwa sababu zao. Kwa hiyo wanakuja wananikamata na wananiadhibu mimi mwenye blog.
Wewe mwenye blog.
Sasa watanilazimisha niisajili, alafu wewe ukiandika kitu ambacho hakifai nitawajibishwa mimi kwa sababu sijakiangalia, sijatoa, sijafuta, sijadelete. Unaona? Kwa hiyo huu ni mfano mdogo sana wa kimsingi ni kwamba unaminya tena uhuru wa Watanzania Kujieleza. Unaminya tena fursa ya Watanzania kutumia mitandao hii ya kijamii kujiendeleza, kutoa maoni yao, kutangaza labda vipaji vyao ili waweze na wao kupata nafasi au biashara au hata ajira huko mbele ya safari. Inaminya fursa ya vijana kutumia vyombo hivi vya kwa mfano vya simu kufanya biashara zao za blog au hata kama ni za kupiga picha na kufanya vitu kama hivyo.
Kwa hiyo Mr. Aidan, tafsiri yake ninayoiona sasa, hili linakuja kwako Maxwell, ni kwamba huyu mmiliki wa blog anapaswa kupitia kusoma kila ujumbe
Naam.
Andy.
unaokuja katika ukurasa wake ili aruhusu uende hewani. Ndio maana yake anaweza, mifumo inaruhusu hicho. Maxwell, wewe ni mtaalamu wa haya mambo kwa muda kidogo.
Faraja, niseme tuna changamoto. Mimi mara zote imekuwa ni siku za nyuma nilikuwa najitahidi kulilia kwamba tusiue uwanja wa ubunifu, innovation space isiuawe. Tuna taifa ambalo tulikuwa tunadai linakuwa na tuna vijana.
Linakuwa hata sasa.
Sasa tatizo kwamba tunajiona tumeshakuwa sana ninavyoona. Tunajaribu kuua fursa kwa vijana ambao muda si mrefu nimeona unaongea na vijana ambao
Na wamekualika wewe.
wanatamani kuwa kama Maxi, lakini sasa maskini wenyewe wanaona kuna fursa mbele, nitakuwa kama Maxi, lakini hawajui Maxi anapitia nini na hawajui mbele nini kitatokea. Lakini mazingira ambayo tunajenga kwa sasa hivi, tunaiangalia Facebook ipo, tunaangalia kina YouTube, tunaangalia kina Instagram na wengine wapo, lakini tunaandaa taifa la vijana ambalo tunataka washindane na hao watu, wakati tunaua mazingira ya wao kuweza kushindana na watu kama wale. Mamlaka namna ambavyo zinajaribu kuweka kwamba ni lazima upitie maoni yote, tena wametumia neno filter, maanake ufanye censorship.
Uchuje.
Yes, uchuje. Sasa maneno yaliyotumika ni ya Kiingereza, ukiyaleta kwenye Kiswahili ni mabaya, tuseme ukweli. Labda watatengeneza tafsiri yao, lakini tukifanya direct translation, yani ile tafsiri ya moja kwa moja, si maneno mazuri kwamba lazima uchuje. Sasa kwa mfano kama Jamii Forums kwa siku inaingiza maoni takriban 80,000 mpaka 100,000.
Lo.
Kuanzia sasa tunatakiwa kila maoni yanayoingia tuyapitie kwanza.
Nilikuwa najaribu kupita kwenye tafsiri ya hizo kanuni kwa hao bloggers na ninyi watu kama forums.
Na forums. Naam.
Kwa tafsiri hiyo ambayo nimeiunda mimi kwamba kwanza ni kujiandikisha katika mamlaka ya kudhibiti mawasiliano kudhibiti mawasiliano ya Tanzania TCRA, ukubaliane nayo ya kwamba lazima blog iandikishwe kama ambavyo televisheni, redio zote zina leseni.
Ambayo haikubaliki. Ambayo mimi sikubaliana nao. Naam. Lazima ujiandikishe. Lakini unakuwa unaelewa wanakolenga.
Magazeti
Aha. Alafu moja, ili kuhakikisha kuwa maoni yoyote yaliyowasilishwa na wasomaji wa blog au watumiaji wa jukwaa kwa maana ya forum kama Jamii Forum hupimwa kabla ya kuchapishwa.
Naam. Ni kweli.
Sasa anayepima ni nani? Mimi ninayeandika maoni au wewe mwenye blog? Ndio mfano aliosema Aidan.
Ndio aliyotolea Aidan kwamba yani mazingira ambayo yametengenezwa, yanakusababishia mtu mwingine, kwa mfano wewe nimekwambia maoni 80,000 mpaka 100,000 kwa siku, kwamba lazima uyapitie yote, na mekanizmu ya namna hiyo, yes, mekanizmu ya namna hiyo haipo.
Twende hapo. Wewe mwenye blog. Aha. Haipo
Na kwa watu kama sisi, kwa sababu tumeshaona unaweza ukaitengeneza, lakini manake wanakuongezea kazi ya ziada ya wewe kufanya, manake wanasababisha mazingira yawe magumu, msiwepo wengi wa namna hiyo.
au inaweza ikawepo. Aha. Kwa hiyo ukiitengeneza inawezekana kutengenezwa kwamba naingiza maoni yangu yanapita sehemu fulani kwanza, alafu yanachujwa, alafu ndio yanaruhusiwa sasa kwenda.
Kutengenezwa inawezekana, lakini si wote wanaojua. Naam. Naam. Manake unafanya censorship kwanza, unaruhusu yale ambayo wewe unayataka.
Kwa tafsiri yake nitakapoona maoni yangu nitagundua yamefanyiwa editing, yamebadilishwa, na huenda
Exactly.
au yamefutwa.
nikasema au yamefutwa
Kwa hiyo uhuru wako wewe wa
Hayo na manake mengine hayaonekani.
au umeongezea vionjo ambavyo sio nia
kujieleza
Sivyo, lakini inabidi ukubaliane nayo.
yangu, lakini pengine ni nia njema ya kusaidia watu kuwa na nidhamu ya kutoa maoni au?
Hapana. Uhuru wa kutoa maoni pamoja na kwamba unalindwa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kimataifa bado unalindwa. Si vyema, manake nasisitiza, si vyema kutengeneza mazingira haya ambayo yanajaribu kutengenezwa. Ngoja tutumie mfano hata wa kusajili, kwamba blog itatakiwa isajiliwe. Anayesajili ana haki ya kukukubalia kukusajili au kukukatalia. Manake hiyo ni pre-censorship kabla hajafikia kwenye censorship yenyewe. Sasa kama tunakuwa tunaweka mazingira magumu ya namna hii, wale ambao wanakuwa wamebahatika kupata usajili, nasisitiza neno wamebahatika kwa sababu naamini kuna ambao watakataliwa usajili. Wale watakuwa wamebahatika kupata usajili watajitahidi kuwa na mapenzi au mahaba ya kuonyesha kwamba wana uwezo wa kudhibiti baadhi ya maoni ambayo wale wenye kutaka kwamba haya maoni hayawezi kwenda hewani wanaweza wakayadhibiti. Lakini mwisho wa siku ni nani anayepima maudhui kwamba haya ndiyo maudhui sahihi na haya si maudhui sahihi? Kwa maana yake tunajaribu kufanya kwamba hata wale wanaokuwa wanasimamia maudhui ya mtandaoni aidha wawe ni wanahabari, sio vijana kama ambao ulikuwa nao hapa muda si mrefu, au wawe ni watu wenye upeo mkubwa sana juu ya uchambuzi wa masuala ya maoni. Sasa tunakoelekea sasa hivi, Jamii Forums kwa mfano nilivyoitumia, maoni 80,000 hadi 100,000 yalikuwa yanapatikana kwa nyakati hizi. Miaka miwili ijayo inawezekana kuwa ni maoni 200,000 na kuendelea. Maana yake lazima uajiri vijana wengi sana kuhakikisha kwamba kwanza wanachuja, ambayo ni censorship, na kuhakikisha kwamba yani, sasa tuseme ukweli, na ukiangalia sheria hii kuna kijipengele wameweka kwamba kutakuja kitu kinaitwa take down notice. Kimataifa kipo, sikatai, lakini mtu yeyote anaweza kufile take down notice
Ambayo ni nini?
Ni ombi kwamba yani maoni yaliyowekwa pale yafutwe.
kwamba umekuta kuna ondoa yale maudhui ni mabaya. Aidan anaweza akafanya, Faraja anaweza akafanya, polisi wanaweza kafanya, yeyote anaweza kafanya.
Yoyote yule.
Halafu umepewa masaa 12 wewe umeondoa. Sasa bahati mbaya hii inaweza ikaja saa 11 jioni. Alfajiri saa 11 umefuatwa na polisi. Sijui kama nani.
Kwamba umechelewa kuondoa.
Umechelewa, masaa 12 yamepita. Mtu anaweza akakufanyia timing ya namna hiyo. Nchi kama Chile, wao waliona kasoro hiyo, wakasema hatuwezi kuruhusu kitu kama hiki. Waliweka mazingira ya kwamba ni muhimili wa mahakama utakaotoa take down notice ya maoni ambayo kwa kweli hayaendani na mazingira ambayo sheria inakuwa imewekwa. Sasa kwa nchi yetu masaa 12 kwanza ni mafupi. Nchi nyingi huwa ni masaa 72 ambazo zimefupisha na masaa 48.
Kwa hiyo Max, kama nakuelewa vema, kuyaondoa ni jambo jema, si ndio?
Na jambo jema, inategemea kama kweli yana sababu ya kutoka, na unatakiwa kupewa muda wa kujieleza kwamba yaendelee
Ila muda umetolewa mfupi.
Ndio.
kubaki au yaondoke.
Aidan,
Sasa hizi kanuni hazikupi muda wa kujitetea.
hazikupi muda wa kujitetea.
Hapana.
Unataka kujitetea nini kwa mfano?
Unajua uhuru wa kujieleza ni uhuru wa msingi kabisa, ni uhuru mama wa haki zetu zote nyingine. Ukiwa umeminywa, ukiwa umeambiwa haya mambo mengine huruhusiwi kabisa kuyasema wala kuyagusa, uhuru wako umebanwa kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo sisi hofu yetu ni kwamba katika kujaribu hizi kanuni hizi kimsingi zinaminya ule uhuru wa watu kujieleza katika kwa kutumia teknolojia hii mpya, kuwa na mjadala ambao ni wazi, mpana, unaogusia mambo ya maslahi ya watu binafsi na pia ya taifa. Nikupe mfano mwingine wa pili. Kwa mfano
Kabla hujanipa mfano, nimekutana na mtu mmoja akasema nikitoa maoni ninawajibika kwenye maoni niliyoyatoa mimi. Nawajibika kwa maneno niliyoyasema. Lakini siwajibiki kwa tafsiri ulioipata wewe. Napata shida sasa kwamba huyu anayefanya uchujaji atachuja kwa kiwango gani? Anaweza akachuja chekecheo likapitisha
Sasa ngoja basi, ngoja nidake hapo. Kuna neno humo limeandikwa bad language.
bad language, lugha mbaya.
Sasa nilikuwa nasema bad language, lugha mbaya. Maana yake nini sasa?
Lugha mbaya.
Nani anaipima?
Unaweza wewe ukatafsiri kwamba ni tusi, lakini mtu akiwa hana nia njema atasema hii grama ya kwako ni mbovu, mimi Kiswahili changu kibovu kweli. Kwa hiyo nikiandika sema hii ni lugha mbaya, kwa wewe hukuandika kwa staha. Kwa hiyo futa, toa, chuja, toa Kiswahili ambacho sio Kiswahili sanifu cha Shaban Robert, futa hii kitu. Bad language. Unaona, Max alikuwa anasema maneno yanayotumiwa mle ndani yanaleta utata mkubwa, na yeye mtu anayetafsiri kwamba bad language ni nini, si ni dola. Na asiponipenda mimi Aidan, asipokupenda wewe Faraja, atasema take down notice, una masaa 11 kwa sababu umetumia bad language.
That's a bad language.
Na kanuni hizo utakamatwa, utapelekwa, utasumbuliwa kabla labda hata mahakama ikisema hapana, hii bad language umevuka
Kabla hujapata haki.
Sasa tuandalie ule mfano ulikuwa unataka kutoa wakati Max naye ananipa mtazamo wake kuhusiana na hiki nilichokisema kwamba nawajibika kwenye niliyoyasema,
mipaka hiyo. Sasa unaona,
Naam.
lakini siwajibiki kwa tafsiri. Maanake tafsiri yako ukinipa nafasi ya kuzungumza utasema hapana, sikumaanisha hivyo.
Naam, ni kweli. Kabisa. Kabisa.
sasa kuna kitu kinaitwa investigative journalism, si ndio? Na saa nyingine wanaowapa hao waandishi wa habari wanaofanya uchunguzi huu wamo ndani ya serikali. Kwa mfano niseme tu kwamba siku moja mtendaji kwenye wizara fulani akajua kwamba kuna mfanyabiashara amekula njama na katibu mkuu wake kusafirisha labda madini kinyume cha sheria na halipi kodi.
Sawa.
Yeye anajua, ana nyaraka zote.
Hana uhuru tena sasa wa
Wa kusema.
Huwezi.
kusema, kwa sababu akiweka kwenye mtandao, akimpelekea mtu ataambiwa, unaona, kwanza yule mwenye blog, tuseme mimi, kwa nini ukuchuja hiki kitu hiki?
Itachujwa.
Kwa hiyo maslahi ya nchi yetu
Lakini si nitakuwa na ushahidi? Nitakuwa na ushahidi.
Mpaka hilo linajulikana ni mahakamani.
ndio hilo linajulikana mahakamani, lakini mimi sasa nitawajibika katika kutoa ile kitu au mbaya zaidi kuipa dola au hata yule ambaye atanitafuta, yule mfanyabiashara kwamba nataka uniambie hii umetoa wapi, nani ameandika, huyu aliyeandika hii kwenye blog yako ni nani?
Ni uchunguzi wangu, ni uchunguzi wangu, ni uchunguzi wangu.
Faraja.
Uchunguzi umebaini, sio?
Uchunguzi wa nani sasa? Nani afanye uchunguzi?
Wangu. Mimi mwandishi. Si ndio nimefanya uchunguzi?
Hapana, kabla wewe umepata uchunguzi huo kwa sababu umesoma kwenye blog yangu mimi. Unaona kwamba mtu ameandika kwenye blog, unajua bwana Aidan, kuna hiki na hiki na hiki kinatokea, nyaraka hizi hapa.
Aha. Aha, yule mtu amekupa tip.
Sasa mimi mwenye blog tip, mimi sio mwandishi wa habari. Mimi sio mwandishi wa habari, lakini mimi nitawajibika sasa kumtaja, kumjua yule na kupeleka jina lake kwa wale ambao wanasema ndio sasa hizo kanuni.
Okay. Aha. Ndio kanuni hii nilikuwa najaribu kuipitia hapa, ambayo inasema kwamba kutambua chanzo cha maudhui, si ndio?
Alafu lazima mtengeneze mazingira ya kuwajua watu wote wanaotumia.
Wanaoandika. Na sasa huyu aliyeandika hakujitambulisha kama ni Faraja.
Manake surveillance. Naam.
Kwa hiyo kosa ni la kwangu. Nitakamatwa mimi.
Max, hebu tupe mtazamo wako.
Faraja, nilivyosema mwanzoni kwamba mazingira yaliyotengenezwa yanazidi kuwa magumu kwa vijana wetu, si vijana tu na watu wazima, kwa sababu jana nilikutana na kuna vijana fulani wanakuja na kitu kikubwa sana, lakini baada ya kuwaelezea kuhusu hizi kanuni nikaona wanakata tamaa kabisa, wakasema sijui tutafute nchi nyingine twende kufanya hichi kitu. Sasa ile inaniuma hata mimi kwamba tunapunguza uwezekano wa kuja na watu wapya wenye vitu vipya ambavyo vitaifanya nchi ionekane kwenye ramani. Sasa ukiangalia mazingira yanayotengenezwa, moja, niseme ukweli, kwa watu walioshakuwa na miundombinu infrastructure mizuri, wana uwezo wa kuwa na vifaa vya kuchuja maudhui, wana uwezo wa kutengeneza mazingira ya kujua nani yuko nyuma ya maudhui kadhaa. Lakini kwa mtu ambaye ameanzisha blog leo, kiukweli hana uwezo huo. Na cha pili, wale ambao wanatengeneza miundombinu ya kufanya hivyo wanatumia gharama kubwa kufanya hivyo. Na niseme ukweli, kitu hicho kinaitwa surveillance. Sasa sijui kwa Kiswahili surveillance inaitwaje, lakini ni kuingilia faragha ya mtu kupata taarifa za ziada ili mamlaka zinapokuja uzipe exactly.
Ipe maneno yake ndio kama intrusion of privacy.
Na wenyewe wanachotaka ni wakitaka wao taarifa za huyo mtu wape. Sasa kibaya zaidi kwenye tulipo alivyokuwa naongelea swala la bad language, wanasiasa wawe ni wa upinzani, wawe ni wa chama kinachokuwa kinatawala. Leo yawezekana wanaotawala ni CCM, kesho yawezekana kwamba wakawa ni NCCR Mageuzi. Mimi kwa upande wa wanasiasa ni wanasiasa tu. Wanasiasa hawajawahi kupenda kila neno unaloongea wewe. Kwa hiyo bila kujali nini kinatokea, nasema wanaotengeneza sera, sheria na kanuni wanatakiwa kuangalia kwanza maslahi ya nchi kwanza kabla hawajaangalia maslahi ya wanasiasa. Lakini bahati mbaya wanasiasa wana drive agenda, wenyewe ndio wanaoendesha agenda ya kutengeneza sera, sheria na vitu kama hivi. Wao ndio maana utaona walivyokuwa wanaongea pale, wanasema tunataka kuweka mipaka ya uhuru. Kwa hiyo kila siku tuna impose, tunaweka mipaka ya uhuru, mipaka ya uhuru. Tutafika sehemu tutasema hakuna uhuru kabisa sasa. Kwamba lazima tuseme tunahitaji uhuru. Wao wanasisitiza hatuwezi kuwa na uhuru usiokuwa na mipaka. Mipaka yenyewe wanaiweka wao. Na mipaka wanayojaribu kuiweka ndo kama hiyo unayosikia kwamba kabla kijaenda hewani kwanza kiangalia. Alafu tuambie nani kafanya. Alafu unapewa masaa 12. Sijui kama unanielewa. Sasa vitu kama hivi tumeshashuka nafasi 12 katika uhuru wa kujieleza duniani. Sijui kama tutakuja kuweka hili likipita.
Hii takwimu ya wapi?
Takwimu za kimataifa wanaita Transparency International Index.
Ya.
Tanzania imeshuka nafasi 12 kwa mwaka jana. Nina mashaka sana kama tutapitisha na hiki, bahati mbaya kimeshafika kwenye yes, wamenitafuta Human Rights Watch jana.
Hatua ya juu sana.
Wakawa wananielezea kama hizi zitapita, tunadhani ninyi mtashuka kupitiliza. Na yani tayari imeshatoa indicator kwao kwamba taifa linaelekea kubaya. Mimi nisingependa kuona nchi yangu inaenda huko. Na mara zote tumekuwa tukisisitiza mnapokuwa mnakuja na vitu kama hivi, tukae. Sisi ni wadau. Sasa unapokuwa ni mdau ukapewa siku 7, alafu siku zenyewe zinaisha kesho. Lakini ili tuweze kutoa mazingira nani maoni yetu kuhusiana na kanuni kama hizi. Unaona yani kwanza yani hatutengenezi mazingira mazuri kwa wananchi, alafu kanuni zenyewe ziko kwa Kiingereza. Alafu tunawatengenezea Waswahili. Na mara zote kumbuka utafiti wa Twaweza wenyewe ulionyesha wanaoijua sheria ya makosa ya mtandao ni 2% tu ya Watanzania. Sasa sijui hizi kanuni watakuwa ni asilimia ngapi?
Sheria ya mtandao imetoka kitambo kidogo na ni 2% haina kanuni yenyewe.
Naam, haina kanuni. Haina hata kanuni.
Haina hata kanuni.
Walisema hata mpango wa kutoa kanuni hawana.
Lakini imeshaanza kufanya kazi vizuri sana.
Ya, inatumika na ishang'ata. Yeah.
Inang'ata sana. Naam, unadhani Bwana Eyakuze, kanuni hizi ambazo tayari zinaonekana kukinzana na huo uhuru tunaoita uhuru wa kujieleza, tungezifanyaje sasa ili tutumie mitandao kwa sababu ipo na teknolojia ndio imeshakuja, hatuwezi kuiepuka na tutaitumia kwa faida. Tunafanyaje ili kutumia kwa faida ikiwa
Mimi nadhani tupitie sababu za msingi za kuwepo hizo kanuni, na kweli tulinde uhuru wa Watanzania kujieleza, tulinde fursa ambazo zinajitokeza kila siku kwa sababu miundombinu ya mawasiliano inabadilika.
kwa nini? Lakini kuna msemo unasema, Bwana Eyakuze, freedom of speech but not free freedom.
Ndio, sikatai, kwa sababu kuna ile freedom of speech ambayo ina madhara kwa maslahi ya taifa, kwa sababu utamtukana mtu au utamdhalilisha mtu au utasababisha, utajenga chuki ya wananchi wa kikundi moja dhidi ya wananchi wa kikundi cha pili.
Ndio
Uhuru huo na sisi tunaupinga kabisa, lakini huo umeainishwa katika sheria ambazo tume nani hii sisi wenyewe tumekubali kuzisaini za kimataifa na zipo katika nafikiri sheria nyingine. Lakini ukisoma kama tulivyokuwa tunaeleza hapa, ukisoma baadhi ya maneno, baadhi ya vipengele vya kanuni hizo, ni kwamba uhuru wa watu wa kawaida kabisa, yani mtu wa kawaida kabisa anaweza kuwa mhalifu kwa kufanya kosa dogo sana pasipo yeye hata kulijua.
Yeah.
Uhuru wa watu kuanza biashara, kujieleza, kuweka majukwaa ya Watanzania kujadili mambo unakuwa umebanwa, kwa sababu wataogopa nikiweka hii blog au nikiweka maoni haya yakamgusa mtu mmoja ambaye mimi simjui, simfahamu, sijui mawazo yake ni yapi, anaweza akasababisha uzito wote wa dola kuja kunikamata na kuniletea matatizo. Kwa hiyo hiyo threat inakuwa kubwa sana. Hizi kanuni ni threat. Watasema hatutazitumia. Na tulipokuwa tunajadiliana, tulipokuwa tunapinga sheria 4 za mwaka 2015 ya takwimu ile moja, ya makosa haya ya
Ya mtandao.
ya mtandao.
mtandao, ya hata vyombo vya habari, tulisema unajua hii ni threat.
Ya vyombo vya habari.
Sema hapana, unajua. Sasa angalia.
Hapana, tuliambia subiri zing'ate kwanza.
Sasa angalia, magazeti yamefungiwa kwa misingi ambayo ni tatanishi kusema ukweli. Watu wamepelekwa. Jana nimeona mtu amelipa faini ya shilingi milioni 5 kwa sababu ya kitu ambacho amekiandika kwenye WhatsApp. Unajua sasa hii threat inawaambia Watanzania, nyinyi uhuru wenu wa kujieleza haupo tena. Haupo tena. Sio kwamba unaweka mipaka ile ya kuwazuia watu au kuhakikisha kwamba tunajenga umoja wetu. Katika maoni haya, katika mazungumzo haya, uhuru huu wa kujieleza na yenyewe tukujaribu kujenga utaifa wetu, kusoana bila kuogopana, lakini haya yanatutisha kabisa.
Asante. Maxwell, ikiwa tunakubaliana kwamba ni kweli kama alivyosema Bwana Aidan hapa kwamba hatupaswi kuwa na uhuru uliopitiliza, lazima kuwe na mipaka fulani, sio?
Naam.
Lazima kuwa na nidhamu hivi namna, lakini wewe unaonekana hukubaliani na hiyo, sio?
Nasikitika kwa sababu sisi tunaimba wimbo wa wanasiasa. Na mimi najua kuna vyombo vya dola. Achana na wanasiasa. Vyombo vya dola si Ikulu. Vyombo vya dola ni vile tulivyovijenga, taasisi zilizojengwa.
Polisi, mahakama,
Mahakama, hata TCRA ni mamlaka ambayo kwa kweli nina imani nayo, TAKUKURU, vinatakiwa kufikiria nje ya siasa.
TCRA, TAKUKURU huko,
Vinatakiwa kufikiria Tanzania inayokuja. Mataifa mengi exactly.
Tanzania inayokuwa.
Mataifa mengi ambayo nimeyatembelea yana promote local content, maudhui ya ndani. Yana promote, yanahamasisha uwepo wa ubunifu ndani. Na yanapokuwa yanaongelea vitu vinavyokuwa katika nchi zao, huwezi ukakuta wanakuambia YouTube, Facebook, utakuta unataja Jamii Forums, Millard Ayo, Azam TV, sijui kama unanielewa. Unawataja wale wa ndani. Lakini vyombo vyetu hapa wanachojaribu kukifanya ni kwamba wanataka kina Jamii Forums waishe, tubakize kina YouTube, kina Google, ambao mtu akienda kula karibu, si rahisi, nasisitiza, si rahisi wewe kuweza kumkamata.
Tusijidanganye. Kwa hiyo mazingira ambayo yanatengenezwa yanaua ubunifu, yanaenda kuua uhuru wa kujieleza. Na kinachosikitisha hapa, wenzetu ukiongea nao wanakwambia wewe si mzalendo. Sasa sijui kipimo cha mzalendo ni kipi. Na sijui kama unakijua Faraja, kwa sababu wewe ni mtu mzima kidogo, yawezekana kunizidi. Na wenzetu ukiongea nao zaidi wanakwambia hamjazingatia maadili ya Mtanzania. Faraja, wewe ni mtu mzima kidogo. Maadili ya Mtanzania yako wapi? Ni nini kipimo cha
Aida ni mtu mzima zaidi.
Aida ndio anaweza kutuokoa. Kwa hiyo kuna mazingira, maneno fulani, unajua
Lakini mimi siwezi kukwambia maadili ya Mtanzania yako wapi kweli.
kuna maneno fulani hivi wanayatumia ambayo kwa Mtanzania wa kawaida anaona ya kweli serikali iko sahihi au watu fulani wako sahihi. Hatuwezi kuwa na uhuru usio kuwa na mipaka ipi? Ukija kusikia mipaka yenyewe hamwezi kumsema rais vibaya. Vibaya ni vipi? Wao ndo wanaweza ku define. Sawa. Hatuwezi kuwa na watu wasiozingatia maadili ya Mtanzania. Yepi? Ah, we unayajua tu yepi? Wao wenyewe hawajayaweka. Kwa hiyo lazima kwanza tuweke hayo maadili ya Mtanzania tuyajue, tuyajadili. Tumeshindwa vazi la taifa. Maadili ya Mtanzania tunayajua. Tumeshindwa kabisa kuja kueleza mzalendo ni nani. Labda mzalendo ni yule anayesema Tanzania inaenda vizuri. Anayeona labda kuna wizi benki kuu akasema hapana, wale jamani kwamba wanahamisha hela wanapeleka sehemu fulani salama zaidi. Sijui, yani tunatengeneza mazingira magumu kwao. Whistleblower wanayemtambua, mtoa taarifa ambaye anatambulika kwenye vyombo vya dola ni yule aliyeenda kuambia wao, sio yule aliyeenda kuambia umma. Huo ndo uzalendo. Sasa sijajua.
Kanuni hizi zilizotungwa ambazo muda wake wa kutolea maoni uko ukingoni mwisho, sijui umeshawasilisha maoni?
Ni kesho mwisho.
Tumewasilisha.
Tumewasilisha, wengine tumewasilisha maoni ya Kiingereza na bado hatujawasilisha maoni ya Kiswahili.
Tumewasilisha. Kwa sababu kanuni zenyewe
Tunasubiri walete kama kuna rasimu ya Kiswahili. Tunaotengeneza Tanzania, tumetengeneza ya Kiingereza ili wasije wakaelewa afu tuwakamate.
lakini kutojua sheria si kinga,
Si kinga, tunaitengeneza makusudi.
Lakini sasa wewe kama unasema lugha yako ya taifa ni Kiswahili, mojawapo, alafu kanuni ziko
Kwa nini hazijatungwa
Alafu mnatakiwa kuwa wazalendo nyewe.
katika lugha hii nyingine, na sisi tafiti zetu za Twaweza zinaonyesha watu ambao wana uwezo wa kuongea na kusoma Kiingereza ni wachache, wasio wengi.
Kiswahili?
Unamtungia nani kanuni hizi kwa lugha ya Kiingereza basi?
Mtego.
Kwa kanuni zitapita na
Ya, zitang'ata.
zitang'ata. Ni tafsiri ya najaribu kuitafuta tafsiri ikiwa zitapita. Ni tafsiri ya Jamii Forums kufika ukingoni, ni tafsiri ya blogs zetu.
Labda kwa Tanzania, labda kwa Tanzania kwa sababu
Kwa sababu ukweli ni kwamba kanuni hizi hazigusi mtu aliye nje ya Tanzania.
hapana, wametengeneza mazingira wanasema na hata aliye nje watamfuata.
Watamfuata kwa utaratibu upi?
Bwana.
Sijui. Unajua?
Mpaka sasa kuna watu wako nje wamefanya makosa na hawajaletwa. Lakini tuseme mimi niwaambie watu wa vyombo vya dola, makosa wanayoyafanya ni haya. Kwanza, hawatusikilizi sisi, wanajisikiliza wao, wanatengeneza mazingira. Mtu anatengeneza mazingira ya kudhibiti Instagram, hajawahi kutumia Instagram. Sijui kama unanielewa eh? Lakini anakazana kutengeneza mazingira ya kuidhibiti. Sheria inakuja, haiwezi kufanya chochote. Sana sana kina Jamii Forums ndio unaweza kuamua kuondoka Tanzania kwa sababu tayari tuko nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Maanake tutaondoka sasa sisi ndo tunakuwa sio wazalendo, tunaenda nchi nyingine, inawezekana tukaonekana ni wazalendo. Tukishakuwa wakubwa kule, tutarudi Tanzania kwa mgongo mwingine. Sasa mazingira yale sikutamani yatokee, lakini ndio yanayotengenezwa na tunafanya vile kwa mihemko. Naweza nikasema kwa namna moja ni mihemko bila kuangalia upana wake. Kwa mfano wakati tunalalamika kwamba tunatamani zinapotengenezwa kanuni tushirikishwe, ndio nikasikia kesho tunahitaji maoni yenu, nikasema ha, okay. Yani ile umemaliza kuongea leo unaambiwa kesho sasa ndio yanahitajika kutoa maoni. Sasa unaona mazingira yanayotengenezwa si mazuri, lakini ndio nchi yetu hii. Naam.
Aida, nilikuwa najaribu kupitia kanuni ambazo zitaratibu hata hizi internet cafe japo zimepungua, zimepungua pungua kwa sababu ya simu za mkononi,
Yeah, wanatakiwa kuweka kamera za kudhibiti.
Ndio.
lakini wanatakiwa kuanzisha sera ya kutumia mitandao salama kwa upande wa maudhui ya mtandao.
Ndio.
Kwa hiyo hii sera manake mteja wangu akifika ndani ya internet cafe, internet cafe kwa Kiswahili tunahitaji
Tuseme internet cafe.
Hivyo hivyo.
internet inafahamika hivyo.
Mgahawa wa mtandao.
Atakapoingia apewe sera kwamba sera zetu ni hizi.
Naam.
Ni jambo ambalo mimi naliona ni sawa, asije aka
Lakini hizo sera zipo tangu zamani, zipo zinaandikwa pale, huruhusiwi kufungua haya na haya na haya na haya kabisa.
Zipo tu. Yeah.
Sasa wanasema weka kamera uangalie, surveillance alikuwa anasema yeah.
Wanachofanya, chunguza, fanya surveillance. Ndio wameandika kabisa.
Kwani kuna shida gani?
Unajua katiba inalinda Faragha yetu sisi, kwamba dola inadhibitiwa kuingia katika mambo ambayo unayafanya wewe in
Faraja, unaweza kuongea hivi vitu kirahisi. Yeah.
Binafsi.
private.
Yeah.
Katiba inatulinda. Sasa sheria hii inasema weka zile kamera ili wakiingia pale kwenye duka mtu unajua, hebu nipe mfano.
Fuatilia.
Sasa wakisema bwana, hebu tuone, tunataka tujue ni nani wananunua condom kwenye nani hii, hizi maduka ya madawa haya. Tunataka tujue. Kwa hiyo wekeni kamera. Na tukitaka tupate hizo data na information, tuna haki ya kuja kuangalia ni nani amenunua condom saa 11 jioni jana.
Na wajaeleza unatakiwa kutunza data kwa muda gani?
Kweli? Hapana. Kwa hiyo fikiria hilo. Kwenye mambo ya nani, wewe kama ni kijana unatafuta kazi, au unaweka nani picha zako za fashion, watakuja anadukua anasema huyu kumbe Aidan anafanya.
Labda tuchukue mfano huu rahisi kabisa. Ukiingia katika hoteli za kisasa, kuna kamera makoridoni huku pale reception, ndio hoja ilikuja hapo, lakini sio vyumbani.
Lakini sio vyumbani.
Yaani kwamba akishaingia chumbani huyu ni mtu mmoja peke yake, tumuheshimu na mambo yake. Ndicho mnachotaka kumaanisha hapa kwenye internet cafe, sio?
Kwenye internet cafe kama ungekuwa kanuni hazijasema hivyo. Mazingira yaliyowekwa ni kwamba waweke surveillance cameras, kamera za kuweza kufuatilia kinachojiri. Manake huyu mwenye internet cafe anaweza kufuatilia unachoandika mtandaoni, unachofanya nini, na bahati mbaya hazijasema kwa muda gani. Kwa hiyo mtu anaweza katunza kwa miaka 2. Sasa tunasababisha vijana wanaotaka kufungua internet cafes waseme hii mambo siwezi tena. Yaani tunaua innovation space kabisa. Yaani tunaingilia faragha kwa kupitiliza. Unaweza kama ungekuwa umesema kwamba weka kamera milangoni kuhakikisha kwamba wageni wote wanaoingia unawajua, ni jambo jema naweza nikasema, lakini zinawekwa zikiwa zimeangalia kwenye kompyuta unayotumia.
Kwa ina maana mhudumu kule anaweza akajua kila mtu anafanya nini.
Yani anajua unachofanya. Yeah, exactly. Sasa
Kwa hata kama una mambo yako binafsi yasiyo ya ngono hivi namna hii
Yeah.
kabisa.
yako ya kikazi,
Kwa mfano una mkataba wako hapo unaoandika wa siri zako, sasa mkataba wa kibiashara.
kwa siri zako zitafahamika. Na hebu tuende mapumziko kidogo. Tukirejea tutakwenda katika ukurasa wetu wa Facebook kuangalia watazamaji wetu wanasema nini kuhusiana na kanuni hizi ambazo wadau wanaziona kama si rafiki sana.
Sasa
Naitwa Ahmed Olotu maarufu Mzee Chillo. Ninachokwambia ni kwamba tumia fursa hii kuleta filamu yako iweze kukaguliwa, iweze kuangaliwa na iweze kupata tuzo. Hii ni fursa yako. Zamani ulikuwa unasema kwamba ni mbali Zanzibar, sasa hivi ni hapa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo tumia fursa hiyo Mtanzania, producer, tafadhali tumia fursa hiyo uweze kuona matunda ya kazi yako unayofanya. Mimi singeacha fursa hiyo hata kidogo. Kwa hiyo mwito wangu kwa wote ma producers, hii ni opportunity yetu, it's a golden opportunity. Tusiiwache, tuishikie kwa mikono miwili, tuweze kuona kwamba tunapata tuzo.
Hakika ni za kwetu.
Burudani Buzz namba moja na pepea, bado tuko nawe, bado tunakuletea. Burudani Buzz namba moja na pepea, stori za kitaa hapa utazisikia, kipindi ukipendacho. Burudani Buzz na
Yo yo, naitwa Amorapa kiboko mabisho, unaangalia Burudani Buzz.
Ikija kufa ndo watu watasanuka kushtuka kukuta mwachia hazina nyimbo kama Tupac. True that, all eyes on me. Yo, what's up, your boy Wakazi. You're watching Burudani Buzz.
Burudani Buzz.
Unatazama Burudani Buzz kutoka Azam TV. Enjoy.
Burudani Buzz.
My name is Smoky Mala na unaangalia Burudani Buzz. Selassie.
You're watching Burudani Buzz. Yeah, my name is Makadem out of Kenya. Peace.
Naitwa Pepita, you're watching Burudani Buzz.
Nifanye jambo gani uridhike? Yo, Mada Isa hapa na unaangalia Burudani Buzz ndani ya Azam TV.
Oh, Sub Tanzania, I go by the name Nicholas Nana. Unatazama Burudani Buzz na usiache kutazama daima, au sio?
Watanzania, ni ule wakati wa kuonyesha uzalendo wako kwa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Ni Jumamosi hii katika mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya timu ya taifa ya Malawi, The Flames. Ngondo ni saa 10 kamili jioni, ukishuhudia mbashara kupitia Azam Sports 2. Taifa Stars ni yetu na uzalendo ndiyo zetu. Twenzetu uwanja wa Uhuru.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.
Naam, katika siku ya taarifa waandishi wa habari walikumbushwa kuzingatia maadili na ya taaluma yao, na hii ilikuwa ni kauli ya jaji mstaafu Amri Manento alipofungua mkutano wa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya upatikanaji wa taarifa na kusisitiza kwamba uandishi wa habari ni swala katika swala la upotoshaji kwenye habari halitakubalika na wala halisipewa nafasi. Hebu Temaruge Kasuga tukumbushe habari hii kabla sijaja kwa wageni hapa kuendelea kusikia mitazamo yao, na baadaye tutaenda katika ukurasa wetu wa Facebook kuangalia watazamaji wetu wanasema nini baada ya kupitishwa kwa hizi kanuni ambazo zinaratibu masuala mazima ya mawasiliano katika mitandao na katika electronic media na posta.
Ni Septemba 28 na ni siku ya kimataifa ya upatikanaji wa taarifa, ambapo mwaka huu 2017 kauli mbiu inasema kila Mtanzania anayo haki ya kupewa taarifa, na wadau mbalimbali wakiwemo mashirika ya haki za binadamu lakini pia waandishi wa habari wamekutana, ikiwa ni mkutano wa siku mbili kujadili kwa kina kuhusiana na tasnia hii ya habari. Na mkutano huu umefunguliwa na jaji mstaafu aliyekuwa mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, Jaji Manento.
Wananchi wana tendency ya kuamini sana kile waandishi walichoandika kuwa ni sahihi, na kwamba waandishi wa habari wanafanya kazi yao kwa weledi na kwa umakini ili kuhakikisha kuwa habari zinazowafikia wananchi zinakuwa zimefanyiwa utafiti, uchunguzi na uchambuzi wa kutosha. Waandishi wa habari wana wajibu wa kuandika kitu wanachokiamini kuwa ni sahihi na ni sahihi kweli. Wasiandike kwa ushabiki au kwa ajili ya kufurahisha mtu au kikundi cha watu.
Ni muhimu wajumbe wajikite katika hilo. Tunajengaje taifa linaloongea baada ya kuwa tuna sheria inayowekea nguvu ya kisheria haki ya upatikanaji wa taarifa? Kwa hiyo natumaini kwamba Mheshimiwa mgeni rasmi, mambo haya watu wataweza kuyaangalia kwa undani wake, kwa uwazi na kuweza kupeana mawazo na kuona nini hasa hasa kinaweza kikaleta mabadiliko.
Nje ya mkutano huo nimezungumza na baadhi ya wadau kupata maoni yao juu ya mazingira ya upatikanaji wa habari nchini.
Sheria kwa mfano ambayo imepitishwa pia mwaka jana, ile ya kuhusiana na vyombo vya habari, pia ina vipengele ambavyo vinaminya fursa hizo ambazo kusema kweli zingeweza zikatumika kupanua zaidi wigo wa wananchi kupata taarifa mbalimbali, lakini vile kupashana habari na taarifa, na vile vile kuweza kuzitafuta kule ambapo zilipo na kupeana kama sheria zingekuwa ni wezeshi.
Ni muhimu kwa sababu ni kitu ambacho kinasisitizwa na mataifa katika maazimio ya Umoja wa Mataifa, mashirika mbalimbali na nchi kadhaa zimepitisha katiba za kuhakikisha kwamba huo uhuru unakuwepo. Na umuhimu wake zaidi ni kwa upande wa hasa wananchi, kwa sababu wanapata fursa ya kujua jinsi maamuzi yanavyopitishwa katika sekta mbalimbali za jamii yao, katika nchi zao, iwe serikalini, iwe katika wizara, iwe katika idara, kila mahali. Kwa hivyo Huo ndio umuhimu wa siku kama ya leo.
Siku ya kimataifa ya haki ya kupata taarifa iliasisiwa Septemba 28 mwaka 2002 baada ya mashirika mbalimbali ya kutetea uhuru wa habari duniani kukutana mjini Sofia nchini Bulgaria na kuunda mtandao wa watetezi wa haki ya uhuru wa habari. Timaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Naam, Temaruge Kasuga ametukumbusha siku ya upatikanaji wa habari ilivyokuwa. Basi umewasikia wadau.
Naam.
Lakini pia tumemsikia Judge
Manento.
Manento. Nipe mtizamo wako kwa kauli ya judge. Waandishi wanaandika kitu wanachoamini ndicho sahihi, si ndio?
Wanachoamini.
Wanachoamini ni sahihi. Sawa? Lakini unaweza ukaamini kitu ni sahihi lakini ni upotoshaji.
Ikawa exactly.
Sasa hicho ndicho anaogopa kisije kikatokea.
Namwelewa Jaji Manento na nakubaliana naye, lakini sasa tofauti ya uandishi wa unaofanywa na mwandishi na uandishi wa mtandaoni ni kubwa, na kuna maadili ya uandishi, ingawa siyajui maadili ya Mtanzania, lakini maadili ya uandishi nayajua na ya vigezo vyake vinajulikana.
Hiki ndicho Maxwell kinacholetwa sasa na kanuni hizi, kwamba tunataka kuwa na maadili ya uwasilishaji wa maoni.
Sasa hizi kanuni
Maana naweza nisiuite uandishi, uwasilishaji wa maoni mitandaoni.
lakini sasa hayo maadili hayajawekwa, tumeweka namna ya kudhibiti. Hatujaandaa hata hayo maadili. Alafu tunadhibiti maadili ambayo watu hawayajui. Kwa hiyo tunatengeneza, yani ni mchezo wa paka na panya. Tumeandaa mazingira ya kukuingiza kwenye mtego na kamatwa afu unashughulikiwa. Sasa ukiangalia Jaji Manento anachokiongelea nakubaliana nacho 100% kwamba kuna maadili ya uandishi lazima yazingatiwe. Lakini kwa upande wa mitandao, wananchi ndio waandishi. Hatuwezi kuwachukulia wananchi kama waandishi wa habari. Na tunapofanya vile tunakuwa tunakosea, na ndio maana wanachukua hivi vitu wanaviweka chini ya Wizara ya Habari. Na Wizara ya Habari itavyokuwa inahudumia watu hawa, itawahudumia kama chombo cha habari. Na ndio maana wanatakiwa wasajiliwe, wawe na leseni. Ni tafsiri za namna hii zinazotupeleka twende sehemu isiyo sahihi.
Aida, unaliona hilo pia?
Kama alivyosema Max, uandishi wa habari ni kazi, ni tasnia tofauti kabisa na watu wananchi wa kawaida kuwa na uhuru wa kujieleza wao, kugusiwa na jambo fulani na kuweza kulitamka, kulisema, kulipinga, kulipongeza hadharani. Sasa kama alivyosema Max tena, mazingira haya yanayowekwa na kanuni hizi ni kumtisha, kumwogopesha huyo mwananchi. Ye, hapa mimi nikijaribu kuweka mazingira ya wenzangu kuzungumzia jambo fulani la mpira tuseme, alafu nikasema Simba yuko hivi na Yanga yuko hivi, nitaweza kukamatwa kwa sababu wakubwa wanao ambao hawapendi ninayoyasema mimi, kwa sababu kuna bad language.
Aida,
Unajua, natumia mifano hii ili nijaribu kuonyesha makali yanayoweza kutokea huko mbele ya safari ya kanuni hizi.
ya kwenye kanuni.
Turudi nyuma miaka 2.5 tulipokuwa tunazungumzia hizi sheria nyingine, wakasema msiwe na wasiwasi, hayatawagusa nyinyi. Lakini angalia sasa matokeo yenyewe. Uhuru wa kujieleza katika magazeti umeminywa, uhuru wa kujieleza katika mtandao wa jamii umeminywa, umefanywa sasa kila mtu awe mhalifu eh?
Yaani kilichokuwa kikilalamikiwa kwenye sheria ya magazeti ya mwaka 76 ndicho kinachoendelea kutokea katika sheria mpya
Zaidi, zaidi kabisa.
Ndio, Sasa kanuni hizi zinaleta tena mbano huo
zaidi. Aidan, hebu tuende katika ukurasa wetu wa Facebook kuangalia maoni, alafu tutakupa nafasi ya kutoa maoni yako kutokana na maoni ya wananchi katika ukurasa wa Facebook.
ya wananchi. Na uzuri wa hilo ni kwamba wana uhuru wa kutoa maoni, na wewe umesema kwenye ukurasa wa Facebook. Unaona sasa, umesema ukurasa wa Facebook.
Alafu tutatoa mfano wa ukurasa wa Facebook, alafu utatoa maoni, alafu baadaye
Anzisha blog yako Faraja sasa, ili tuweze sisi kutoa maoni katika blog yako wewe.
alafu nimedokeza una mkutano, kwa nitakuruhusu utakwenda kwenye mkutano.
Asante.
Tuende katika ukurasa wetu wa Facebook. Haya, Heri Nyauba wa Ukonga unasema kiukweli utaratibu huo kwa namna fulani utapunguza uhuru wa kupeana habari na kujieleza ambao tunauona hivi sasa, lakini hakuna jambo lenye hasara peke yake bali bila faida. Bali faida ya mpango huu mimi naona utakuja kuimarisha umoja wetu na kuondoa uchochezi ambao umekuwa ukisambazwa kupitia mitandao ya kijamii ambayo kupitia hiyo mitandao wakati mwingine hata habari ambazo hazina ukweli zilikuwa zikiaminishwa kwamba ni za kweli kwa jamii ya Watanzania. Haeri anaamini kwamba iko faida. Haruna Chilimba wa Tandahimba mjini anasema mimi naona sheria hizo au ni kanuni tunazungumzia zinatija kwani tukiruhusu kila mmoja atoe habari kwenye wenye haki hii wataporwa haki zao vile vile, sambamba vile vile shamba lisilo na mpaka huishi kulumbana na jirani. Haya, kila shamba lazima liwe na mpaka. Isa Sambo mpenda amani wa Dodoma Area D, unasema kwanza niseme tu kila mahali kuanzia kwenye ndoa zetu, sehemu za kazi na kadhalika, ili mambo yaweze kufanikishwa kwa mtazamo chanya ni lazima uhuru uzingatie mipaka na nidhamu pia. Ila ninadhani hao wazalishaji wa maudhui ya mtandaoni wametwisha gunia la misumari na watakuwa na kazi pevu kweli katika kupitia maoni ya watu na kuyadhibiti kabla hayajasambaa, kwa sababu wakati mwingine yanatumwa maoni mamia kwa maelfu kwa lugha tofauti tofauti. Tutumie mitandao ya kijamii kuelimishana na sio kupotoshana. Nimalize na Zumbe Shemkai au Mwinjuma Ahmad wa Dar es Salaam. Nasema binafsi naona ni harakati za kuwanyima wananchi uhuru wapatikanaji wa habari na kujieleza. Acha watu wawe huru, ingawa hakuna uhuru usio na mipaka. Naam, kila mmoja anasema watu wawe huru, lakini anakumbuka kwamba kunahitaji kuwa na mipaka. Kila mtu anapaswa kuwa na shamba, lakini kama huna mipaka utarumbana na jirani. Aida, kabla sijakupa nafasi, mtu ndio mapumziko mafupi, tukirejea atakupa nafasi ya kutoa maoni. Naam, tumerejea baada ya mapumziko mafupi na tulishasoma maoni kutoka kwa watazamaji wetu ambao wametoa maoni yao kupitia mtandao, kupitia Facebook. Aida, bila shaka unakumbuka baadhi ya maoni ambayo watazamaji wetu wametoa kupitia mtandao.
Ndio.
Hebu nisikie mtazamo wako.
Sasa watatu kati ya hao wanne au watano walioongea walisema hakuna uhuru bila mipaka. Tulivyosema hapo awali ni kwamba tunakubaliana na hilo, lakini tatizo ni hili hapa, ni kwamba hata dola yenyewe inapaswa iwekewe mipaka. Kanuni hizi zinavunja hiyo mipaka, zinaondoa mipaka, zinaondoa udhibiti wa dola kuingilia katika maisha ya Watanzania, katika uhuru, dola linaingilia uhuru wa Watanzania kujieleza ambao umelindwa na katiba ibara ya 18 ya katiba yetu. Kwa hiyo sisi tunaosema angalau tupewe muda wa kusikilizwa, jambo la kwanza, lakini usiwe kama kutuchezea tu, ni kwamba wachukue maoni yetu, wasikilize hofu zetu, wazingatie zile falsafa ambazo zinatufanya sisi kama Watanzania tulikuwa na heshima kubwa kwa sababu tumepigania uhuru wa Zimbabwe, wa Namibia, wa Afrika Kusini, uhuru wa wao kujieleza. Sasa hapa tunajikuta kwamba tunajibania sisi wenyewe uhuru huo wa msingi kabisa, haki zetu za msingi. Kwa hiyo maombi yangu au maoni yangu na katika kuzungumzia mipaka hiyo ya uhuru wetu ni kwamba tukumbuke hata dola, hata serikali yetu na yenyewe inapaswa iwekewe mipaka, na sisi wananchi tuilinde hiyo mipaka, tujilinde sisi, tujilindie sisi uhuru wetu huo wa kujieleza.
Inahitaji kuwa na mipaka. Kwa maoni yako ni kwamba serikali imeondoa mipaka yake na kuiweka kwenye
Imeondoa mipaka yake, lakini sisi tunawekewa mipaka kila kesho na leo na kesho kutwa tunawekewa mipaka, usiseme, usiandike, usiruhusu.
Max Melo, nataka nitoe huu mfano alafu utakapotoa mtizamo wako utafikia mwisho wa mazungumzo ili na Aidan apate uhuru wa kwenda katika mikutano, maana yake amenidokeza kwamba ana mkutano. Sikiliza, mtu mmoja hapa Dar es Salaam kwa mfano, amekasirishwa na hali mbaya ya barabara katika inayopita katika jirani yake pale, na akaipiga picha akaipost kwenye Facebook au Instagram au popote, ilimradi tu kwenye mtandao wa kijamii, sawa.
Ndio. Naam. Naam, naam.
Alafu akahoji kwa nini mbunge ameruhusu hali hii, maanake ndio mwakilishi wake, alitegemea aipigie kelele ile barabara itengenezwe na pengine ina muda mrefu. Alafu mbunge akihisi kwamba amekwazwa, ameumizwa na
Yeah.
Kwa sababu lugha ni mbaya, unakumbuka bad language.
Ni lugha mbaya.
lugha mbaya.
Hiyo ni lugha mbaya hiyo.
Yaani labda tuseme yule mtu amepost akasema mbunge wangu ni mvivu, si ndio? Kwa mbunge ana haki ya kumshtaki huyu, ndio maana yake. Hebu nikusikie kidogo katika
Ana haki ya kumshtaki yule ambaye amewekewa hiyo blog ni ya kwake.
aha, hebu nieleze sasa nione linavyoniathiri mimi.
Ndio hayo.
Kwamba
Nirudie hapo, ukiwa na blog wewe kama Faraja, na mimi nakujua wewe una jukwaa kubwa sana la kuwaeleza Watanzania yanayojiri.
lakini huyu ameposti kwenye Facebook.
Ehe, kwenye Facebook. Sasa sijui kama huyo mbunge atamtafuta.
Hawezi kumtafuta Facebook, si ndio?
Lakini ehe.
Niseme ugumu uliopo ni kwamba kama atakuwa ameweka kwenye Facebook account yake, ametumia jina linalojulikana na yawezekana amekuwa akipost picha zake, ni rahisi wao kumweza kumidentify, atafahamika kirahisi.
Kumfahamu.
Lakini kama atakuwa amekuja kwenye ukurasa wa Azam,
Akaposti
Azam mkaruhusu maoni hayo, mnawajibika.
au akaja kwenye ukurasa wako Maxcence Melo,
Ehe, Maxi nawajibika.
unawajibika, sio yeye tena.
Lakini pia anaweza yeye tena wewe ndio umeruhusu. Imeonekana.
Ndio ile kazi ya kuchuja sasa.
Ehe, lazima uchuje.
Sasa hii nitaichujaje? Sasa kweli barabara ni bovu, picha naiona.
Wewe umeruhusu, hawezi kumuita mbunge mvivu na wewe unaruhusu.
Aha, yeye ameenda mbele akatumia lugha mbaya.
Ni kiongozi huyu, huyu ni kiongozi.
Lugha mbaya hiyo, kumbuka.
Okay.
Na kama alivyosema Aidan, viongozi wanapenda wananchi, tuseme kuna uhuru wenye mipaka kwetu, sio kwao. Kwao yani mipaka ya nini tena? Sisi tunatakiwa kuwa na mipaka. Na wananchi tumekubali. Ya tunatakiwa tuweke mipaka. Wao je? Yani hii mipaka iwe ni ya pande zote. Mamlaka ziwe zina mipaka na sisi tuna mipaka, lakini mipaka iwe inajulikana ni ipi. Lakini sasa ukiangalia kama maoni hayo mtu atayatoa Twitter, Instagram, kwingine, akiwa amejiita jina lolote lisiloeleweka, hawampati. Hata wakienda Facebook, Twitter, hawatatoa data hizo, hawatoi. Sheria zao haziruhusu. Lakini Max ukikataa, kama amejiita jina lolote, utatakiwa ujieleze.
Haziruhusu.
Na bahati mbaya sheria, kanuni hizi zinazokuja, yani wewe hutaki kuruhusu watu wajiite majina ya bandia kwa sisi ambao ni loko.
Sasa utajuaje kama mimi
Kwa sisi loko yani wanatuwekea mazingira hayo ili kila mtu anayeingia hapo ndo unashindwa kuelewa.
itabidi niwasilishe cheti changu cha kuzaliwa.
Wanataka tuweke namna ambayo lazima kila mtu ajulikane na ukusanye taarifa za kutosha, ujue watu wote walio kwenye platform yako. Yani mazingira haya yanaua kabisa kabisa mazingira ya vijana kuwa na ubunifu.
Jambo ambalo litakuwa gumu sana kwa hiyo.
Ni baya sana, ni baya sana.
Aidan, maneno ya mwisho, tunafanyaje? Kanuni kesho ndio mwisho kutoa maoni. Maoni ninyi mshawasilisha.
Uhuru kwa sasa hivi, kabla hizi kanuni hazijawa sheria, hazijatiwa saini, ni kwamba labda wananchi tuwaambie, jamani, toeni maoni yenu,
Watoe muda umeisha.
toeni maoni, bado tuna masaa 24 na kitu. Toeni maoni yenu, semeni kile ambacho kinawagusa katika haya mambo, jielimishe, sio tu katika kanuni hizi. Jamani, tuelewe mazingira yote yaliyotengenezwa na hizi sheria hizi. Kuna sheria nyingine ambayo inakuja, sijui Kiswahili chake ni kipi, cha mambo ya data privacy. Mimi hofu yangu ni hii moja tu, usiri wa takwimu za
Usiri wa takwimu.
No, data zako, taarifa zako binafsi.
Taarifa zako.
taarifa zako binafsi. Sasa hiyo sheria inakuja. Bahati mbaya sana, aidha alikuwa katibu mkuu au waziri, sijui hiyo lugha, naibu waziri, akasema hii sheria itaturuhusu kuingilia data za mtu binafsi.
Alikuwa naibu waziri kuingilia.
Bahati mbaya, kwa sababu nadhani alitafsiri kinyume na labda ndio maelekezo au ndio.
Hapana, inawezekana labda ndo maelekezo, hatuwezi jua.
Kwa hiyo ninachosema ni kwamba hii sio
Data zangu binafsi kwa mfano watataka kuingia.
data zako. Wewe umezaliwa lini, una shilingi ngapi benki account yako, una watoto wangapi,
Kwa bahati mbaya nilikuwepo siku ile, naibu waziri alichokisema, alisema sheria hii ikipita tutaweza kuingilia data za kifaa cha mtu ambaye anakuwa anahisiwa au anatuhumiwa. Yaani wewe Faraja kwa sasa hivi bado ni mtuhumiwa, ila mamlaka zitapata uwezo wa kuingilia taarifa zako binafsi bila hata kukuna. Sasa the way alivyoisema Ndio picha iliyotoka. Baadaye nikawa naongea na watengeneza sheria wakasema no, hatukuwa na maana hiyo. Atakuwa alipotoka. Lakini bahati mbaya huyo mtu mwenyewe ameshajiuzuru. Yeah.
Na muda wetu naambiwa hautoshi kuendelea. Nikushukuru sana Maxcence Melo.
Nashukuru sana.
Co-founder wa Jamii Forums.
Jamii Forums.
Lakini pia nakushukuru sana Aidan Eyakuze kutoka Twaweza kwa kushiriki nasi katika Morning Trumpet.
Asante sana.
Nikitumai wadau na wahusika wanaweza kuwa wamepata maoni yenu kuhusiana na hiki ambacho tumekizungumza leo. Lakini pia nami nikushukuru sana mtazamaji kwa kwenda pamoja nasi na wale wote ambao wameshiriki nasi kupitia ukurasa wetu wa Facebook na kutoa maoni. Ni kuache na sehemu ya mwisho ya Morning Trumpet Live Entertainment, pata burudani kidogo. Mimi ni Faraja Senegea, shukran kwa timu nzima kwa kutufikisha hapa, lakini pia kukuletea kile ambacho tulikuandalia.